Bwana mtazamaji wa Spoga, tumepokea breaking news bwana, mbele pashako kubaya, muda mchache watu washalia huko na kusimulia. Bwana, nipo na mkulima Farhan Kiamu hapa, katibu wa vijana wa ovyo Tanzania. Mambo vipi mtaalamu?
Fresh kabisa kaka.
Kama kawa?
Mungu mwema, alhamdulillah.
Mambo anasemaje bwana?
Alhamdulillah.
Born to shize.
Since day one.
Nakubali. Bwana, breaking news ambayo imetokea sasa hivi hapa kuhusiana na kiungo Musa Balla Conte ametambulishwa rasmi na klabu ya Young Africans. Kwenye ukurasa wao unaona pale yupo na rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said. Usajili ambao ulikuwa na tetesi tetesi nyingi, unaweza kusema wengine mara Simba, wengine mara hajazungumza na Yanga kabisa, mara hivi, lakini rasmi sasa ukurasa huu umefungwa. Kitu gani ambacho unaweza kusema kuhusiana na usajili huu kwanza wa Conte?
Kuna kitu kinaitwa centralization na decentralization. Zamani mpira ulikuwa na vitu vinaitwa kamati. Kamati ya hii, kamati ya hii, kamati ya hii, kamati ya hii, kamati ya hii. Ilikuwa kama harusi fulani hivi. Lakini mabadiliko ya kidunia, taasisi nyingi zikakimbilia kwenye kitu kinaitwa centralization, kwamba kuwe na watu wachache ambao wanafanya day to day activities za taasisi, kuongeza uwajibikaji, uaminifu, umeelewa eh? Ni vitu ambavyo vilikuwa vinapiganiwa kwa kiasi kikubwa sana. Young Africans wanafanikiwa kwenye sajili zao, wamefanikiwa kumpata Musa Balla Conte kwa sababu kwanza wote Simba walikuwa wanamtaka tangu makundi vile, kocha alimuidentify kwamba mchezaji mzuri ambaye anafaa kwenye timu, lakini Young Africans wamekuja kumpata mchezaji. Kwa siku niliwahi kuposti kwamba inasikitisha kama miaka ya kisasa tukawa na vitu vinaitwa kamati ya usajili. Si namna ambavyo vitu vinapaswa kwenda. Siku hizi klabu zinalipa agencies ama makampuni yanakaa kati, yanakutafutia mchezaji sahihi. Ama klabu zingine kama zina mfumo huo, wana chief scout, wana kocha mkuu, rais wa timu ndo wanaoamua mfumo mzima wa usajili ndani ya klabu. Kwa hiyo kitu kikubwa zaidi ama kitu kikubwa sana ni kwamba Yanga ni wanufaika wa mfumo wao wenyewe.
Mfano ni kama mtu ambaye labda kwa lugha nyepesi unaweza kumwambia tulikupo na ile tunasema bwana tunatoka analog kwenda digitali. Maanake mfumo ambao tulikopo sasa hivi ni wa kidigitali. Kwa hiyo inawezekana mtu yupo kwenye mfumo huu wa kidigitali, yeye yupo bado kwenye analog.
Ya, kuna kitu ndio maana nikasema kuna andiko langu moja niliweka kwamba msimu unavyoisha kocha anatoa technical report ambayo inakwambia wachezaji ambao wanawataka, wachezaji ambao wanapaswa kuondoka, mapendekezo yake. Mkishakuwa na technical report, maana yake kinachofuata ni usajili. Kocha awepo au asiwepo, kinachofuata ni usajili kulingana na technical report. Ndio kitu ambacho kinafanyika. Kwa hiyo tukishaanza kuwa na kamati, maana yake cha kwanza ni rahisi zaidi technical report, yani ripoti ya kiufundi kuvuja. Ni rahisi wachezaji ambao mnawataka kuvuja, ni rahisi wachezaji ambao mnataka kuwaacha kuvuja, kwa sababu data duniani sasa hivi watu wananunua data, so umeelewa? Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinafikirisha kwa kuwa na kamati. Lakini kwa upande wa Yanga utofauti wao ni kwamba si kwamba wanafanya sajili ambazo hazina click zote, lakini sijaona siku za hivi karibuni kama kuna potential na wakamkosa. Ni kwa sababu wana watu wachache sana ambao wanafanya maamuzi ndani ya klabu, ambao dili ikitiki ama dili ikitokea ni rahisi mtu kupanda ndege au kupanda gari kwenda kuongea na mchezaji, kuwasilisha vision yake na kumpata mchezaji ambaye anamhitaji. Kwa hiyo modo yao ama mfumo wao wanaotumia Young Africans ni kitu sahihi, na pongezi kubwa kwa rais wa klabu yao. Watu wengi walikuwa wanakosoa kwamba kwanza peji ya klabu inamposti sana rais kuliko CEO, mara rais anapenda kuonekana sana, mara mazoezini, mara wapi. Lakini brothers, yule ndo face ya taasisi, yani engineer ndo sura ama taswira ya Young Africans. Wengine wote mnafanya kazi nyuma ya mgongo wake, kwa sababu timu ikifeli ni yeye ambaye unatakiwa kumwataka.
Ushai kuona Yanga imefeli akatandikwa mtu mwingine tofauti na engineer? Hakuna, si ndio? Kwa sababu yeye ndo face ya ile project. Ukienda Real Madrid, Real Madrid wameshai kumpost CEO? Wana chief scout June Calafat anafanya makubwa sana, ushai kumpost kwenye page? Ushai kumuona? Lakini anayepostiwa sana ni nani? Perez Florentino, rais wa klabu, ambaye mazoezini humkosi, anasafiri na timu almost everywhere. Timu inapokuwepo Perez yupo, mazoezini yupo. Ni kwa nini? Timu za Kihispania, Yanga wamechukua modo ya Hispania. Timu ya Hispania, ukiwa rais wa club, day to day activities zote unazifanya mwenyewe. Ndio maana ukienda Barcelona, Joan Laporta, akina Sandro Rosell, akina Jose Bartomeu, wote walikuwa wanafanya kazi wenyewe. Ramon Calderon pale Real Madrid, wote walikuwa wanafanya kazi wenyewe, kwamba nenda front. Wao Wahispaniola wanaamini rais, yani wengine wote wanaweza kuwa wanaona, ila wanaamini rais una macho tofauti, una masikio tofauti na una mdomo tofauti. Yani wanaamini akizungumza rais, akizungumza kocha, akizungumza mkurugenzi wa ufundi kuna utofauti. Anachokiona rais ni tofauti na mtu mwingine anachokiona, kwa sababu unakuwa part and parcel ya ile timu. Ndio kitu ambacho anachofaulu engineer, kwa sababu kwanza mpira anaujua, pili anausoma sana, tatu anaupenda, nne anauishi. Ukifanya vitu vyote hivyo, lazima uitengeneze timu ambayo itakuwa competitive. Jaribu kufikiria, Young Africans walimwacha Yannick Bangala, Tuisila Kisinda, si ndio? Moloko pia aliondoka, si ndio? Mukoko Tonombe aliondoka, ambao watu wengi walikuwa wanaamini bado wachezaji ambao ni muhimu kwenye kikosi chao.
Kama Bangala aliondoka nadhani MVP msimu.
Watu wengi walikuwa wanaamini kwamba wote ni muhimu kwenye kikosi. Je, baada ya kuondoka huko walivyoondoka Yanga wameenda kutamba walikoenda? Hapana. Maana yake cycle yao ilikuwa inafanyaje? Inaisha. Walipofanya biashara ya Fiston, si umemwona ameenda kucheza, ameperform katika level ya juu. Kwa sababu gani? Kwa sababu Young Africans wanapomuoffload mchezaji, nikumbushe mchezaji gani walimuoffload alafu akaenda kushine? Hakuna. Kwa hiyo lazima upongeze macho yao, vision zao ni vitu vikubwa sana. Na hiki ni kitu kikubwa ambacho nafikiri wao wamefaulu kwa kiasi kikubwa kuwa na vijana wengi ambao wanaelewa wanachokifanya. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili ni tulikuwa tunazungumza hapa. Kuna bwana mdogo mmoja alinitafuta. Akanambia, brother, yeye ni shabiki wa Yanga. Anasoma Mwanza Sauti. Brother bana, mimi na PowerPoint, yani na proposal ya namna gani ambavyo Young Africans wanaweza wakajenga uwanja bila kuingia madeni. Nilikuwa naomba kama una namba ya kiongozi wote wa Young Africans, naomba nisaidie namba. Sio, unanielewa vizuri? Naomba nisaidie nini? Namba. Ili niweze kumwasilishia wazo langu. Sio, umeelewa? Ili nimwasilishie nini?
Wazo langu.
Na mimi nikamwambia sawa, hakuna shida. Nikacheki my brother pale waliopo pale, nikacheki cheki pale. Kuna mjumbe wa bodi alikuwepo mle, nikamcheki brother yule mjumbe wa bodi, nikampa details kwa bana dogo ana issue hii na hii na hii na hii na hii. Akasema hakuna shida, mpe namba zangu. Hapo wakati huo pia nimemcheki president engineer, nikamwambia brother, nikamtumia screenshot ya yule dogo. Akaniambia da, hebu mpe namba zangu na mimi nimsikilize anasemaje kwenye hili, yani nimsikilize, tuwasiliane, najua naye anasemaje, kwa sababu mchango wake unaweza kuwa mkubwa na una nguvu. Fikiria rais wa klabu ya Yanga, mwingine ni mjumbe wa bodi, I mean ni mjumbe wa kamati tendaji ya Young Africans Excom. Kila mtu ana react in the same way kwamba nipe namba nimsikie anasemaje. Huwezi amini kijana amesikilizwa, amefikisha maoni yake, amefanya presentation na ameeleweka kwamba kuna input ambazo watazifanya ama kuna vitu vya kuongezea wataongezea, watamatch on. Hii ni nini? Klabu ambayo ipo karibu na watu wake, na ndo msingi wa klabu ya wanachama. Kwa hiyo mwisho wa siku Dede,
Kwa lugha nyepesi inasikiliza.
Inasikiliza, inafanyia kazi, inazingatiana na kuheshimiana. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi sana ni kwamba zamani tulikuwa tunasema Simba ni mfano wa klabu nyingi wanatakiwa kuiga ambacho Simba wanakifanya. It's true kabisa, ilikuwa hivyo hapo mwanzo. Lakini sasa hivi it's okay kuiga Young Africans wanachokifanya. People grow, people change, people move on.
Na Nyakati zinabadilika.
Zinabadilika.
Tunatakiwa sasa hivi kusema kwamba timu nyingine zijifunze kwa Young Africans.
Definitely. Bila shaka kabisa.
Mimi nataka tukae hapo kwenye swala la usajili wa Balla Conte na kiufundi sasa, kwa sababu tunaona kocha anavyomaliza umesema anatoa ripoti. Na ripoti ya Fadlu Davids ilimuona huyu mchezaji tangu akicheza makundi. Na aliwaambia viongozi wa Simba anamhitaji huyu. Sasa inakotokea kama hivi amefeli, hii haiwezi kuwa labda shida kwa kocha, kwa sababu yale machaguo yake yanakuwa yanafeli kwenye mipango yake, mikakati yake.
Kufeli kukabidhi ama kudeliver kitu ambacho kocha anakitaka ni mojawapo ya sehemu ya kufeli, kwa sababu kocha si anaiona vision yake, anaona anachokitaka. Kama utimizi kocha ambacho anakihitaji, maanake utaenda kutafuta kitu ambacho ili mradi kiwepo. Maanake ni sehemu mojawapo ya kufeli, ama ni mwanzo mojawapo wa kufeli, unless uende sokoni upate mchezaji sahihi kama ambavyo kocha alikuwa anamhitaji. Kocha akikupa details, kocha akikupa mahitaji yake, by hooks and crooks, fanya uwezalo, timiza mahitaji ya kocha. Mletee wachezaji anaowataka, msainie wachezaji ambao anaona ni sahihi kwake yeye. Mwisho wa siku mtakutana katikati kwenye mafanikio ama kwenye malengo ambayo mmejiwekea. Sio, umeelewa vizuri? Kwa hii ya Conte ni disappointment kwa coach Fadlu. Disappointment kubwa sana. Kwa sababu ukitazama Fabrice ameondoka, Mzamiru in and out, sio umeelewa? Yule Okejepha ameondoka, Mavambo 50-50, sio umeelewa? Na ambaye pia hakuwa akimtumia msimu uliopita, maana yake Simba need another midfielder, sio umeelewa? Ambaye hajapatikana, ambayo chaguo lilikuwa Conte the first choice, ambayo limefanyaje? Limepeperuka. Kwa hiyo mwisho wa siku nafikiri kuna vitu havipo sawa ambavyo bado havijulikani, na wenyewe mashabiki hawataki visemo. Ukivisema inakuwa ugomvi, inakuwa vita, inakuwa tafrani. Kwa hiyo wacha inyeshe.
Na hapo hapo mkulima, mimi nataka na hapo hapo mkulima tumalize na hili. Mimi nataka tumalize na hili kwa uchache. Tunaona juzi uliposti na ukasema bwana, nataka niandike kwa haki kuhusiana na Simba yangu, kitu ambacho unaamini kinaisumbua na kwa research ambayo ulifanya. Tunaona pale alikuja baadaye msemaji akaandika andiko kubwa kabisa pale. Ulikuwa una target nini, kulenga nini, kitu gani ambacho ulitaka kufikisha ujumbe kwa wanasimba wenzako waweze kufahamu shida ni nini, lakini pia comment ile ambayo alicomment Ahmed Ally, wewe umeichukuliaje?
Comment ya Ahmed mimi nimeichukulia positive, kwa njia chanya kabisa, kwa sababu Simba ni kazini kwake. Kwa unavyoona kijana mwenzako ama brother anapambania kazini kwake, haipaswi kuwa ugomvi, haipaswi kuwa personal kwamba sasa bana kwa nini nakuwa hivi. Haipaswi kuwa hivyo. Yeye ni kazini kwake, mimi Simba ni klabu yangu, lakini pia uandishi ni kazi yangu. Kwa hiyo ilikuwa ni watu wawili ambao kila mtu anafanya kazi yake ambayo Ana mtazamo wake, ana kazi yake ambayo anapaswa kufanya.
Kila mtu ana mtazamo wake.
Kwa hiyo mimi nilimuelewa kwa sababu ya kazi yake anayofanya. Lakini si mara ya kwanza kucomment katika mlengo kwamba labda mimi nataka kugombanisha klabu na mashabiki. Mimi siwezi kugombanisha klabu na mashabiki kwa sababu kila mtu ana akili zake timamu. Anapaswa kuchakata anachokiandika. Kama baya unaliacha, kama zuri lichukue, kama lipo katikati lifanyie uchunguzi. Si umeelewa? Kwa sababu haihitaji mganga, haihitaji kitu gani. Je, Simba inasajili wanachama wapya?
Hapana.
Haisajili. Sababu imewahi kutolewa na club? Haijawahi kutolewa. Mchakato wa mabadiliko wa Simba umekamilika?
Haujakamilika.
Hapana. Sababu ishawahi kutolewa na club? Hapana. Sasa wananiambia wanatakiwa uende Rita. Nishafanya research kuhusu Rita na nishawahi kupost hadi video ya kuhusu Rita, mchakato ulipokwamia ni wapi.
Sasa nini kingine ambacho napaswa kukifanya? Kwa hiyo mimi nikakisoma, nikakiacha, lakini pia nikaheshimu na maoni ya mashabiki wengine. Wao wana maoni na ni msemaji, ni kiongozi wao au kiongozi wetu. Yeye ana namna ambavyo anaviona vitu na mimi na namna yangu pia kuona vitu. Lakini ukweli unapanda ngazi.
Unachelewa.
Unachelewa sana kufika, unapanda ngazi. Sasa hivi tupo ngazi za mwisho mwisho tu kuja kujua ukweli ya nini ambacho kinasumbua Simba Sports Club. Kwa sababu mwisho siku watu watadai kwa nini hatusajili wanachama? Klabu ni ya wanachama, si ndio? Kwa nini hatusajili? Kwa nini mchakato ubadilike? Haisajili wanachama kwa sababu hawataki kuajiri mkurugenzi wa mashabiki na wanachama. Hawataki kumwajiri kwa sababu hawataki wanachama wapya. Hawataki wanachama wapya kwa sababu hawataki mawazo mapya, hawataki kelele na wana hofu juu ya neno wanachama. Yaani ukitaja neno wanachama ama usajili wa wanachama kwa Simba ni kama uhaini, kama wanataka kupindua utawala. Si umeelewa? Yaani sasa leo hii wewe si umeona nchi? Yaani uje usijue useme kitu gani ambacho kwa katiba ama kwa sheria za nchi ni uhaini. Ndo kama Simba. Yaani Simba ukitaja neno usajili wa wanachama. Sasa mimi najiuliza kama klabu ni ya wanachama, kwa nini ikitajwa usajili wa wanachama inakuwa kama uhaini? Yaani watu hawataki. Kwa sababu mimi nimegundua kuna vitu vitatu Simba ukivigusa umegusa sehemu nyeti sana.
Eh?
Ukigusa kuhusu mchakato wa mabadiliko umeishia wapi?
Moja hiyo.
Kila mtu hapa atakupa viswahili vyake. Huko WhatsApp huko utatumiwa message mpaka uzimie. Au huko Instagram huko utalaumiwa, utatajiwa laptop, utatajiwa kila kitu mpaka uzimie. Ukigusa mchakato wa mabadiliko ambao umekwamia Rita, na sababu ziko wazi kwamba klabu haiwezi kuwa kampuni. Ukija ukigusa swala la wanachama, sema tu neno wewe, pita tu sema tu au post sema Simba isajili wanachama wapi? Kaka, utatoka watu kila kona, wenye mashoka, wenye majembe. Sasa katika watu ambao wamesoma intelijensia wanasema tabia za kuvutia. Yaani kuna tabia fulani ya kuvutia inaonekana ndani ya Simba. Kwa nini watu wanakataa kuhusu usajili wa wanachama? Na hawaji wao, wanakuja watu wengine. Kwa sababu nikuulize swali. Simba wa mashabiki walifanya press, wakasema kwa nini klabu haisajili wanachama? Tunataka wanachama wapi? Mimi nikaja kutoa sababu na nikasema timu isajili wanachama, watu hawataki. Cha tatu, ukitaka kugombana, mimi niligusa kuhusu kamati ya usajili. Nikasema hii timu haitakiwi kuwa na kamati ya usajili. Yaani kocha sikatoa ripoti, katikati awepo scout au mkurugenzi wa fundi au CEO, watatu wawe tajiri.
Alafu hiyo kamati inavyonichanganyaga utanisaisha. Hiyo kamati si ndio inakuaga hata misimu ya nyuma? Na watu si ndio wanakuwa wao?
Hawabadilikagi.
Sasa unakosema imeundwa kamati, yani
Si mpya? Wamesema kuna kamati mpya.
au inabadilika tu, ina rotate labda position fulani mtoe hapa, mwenyekiti wa kamati atakuwa fulani.
Kuna kamati mpya. Kwani Simba si ndio iko hivyo miaka yote?
Do.
Kwamba watu ni wale wale, ni ukweli usiofichika. Watu ni wale wale kwenye bodi, vitu havibadiliki. Ndio maana tuna advocate, tunapigania wanachama wapya. Issue ya tatu ni kamati ya usajili. Ukiigusa kamati ya usajili, ukisema kitu kuhusu kamati ya usajili, mimi na brother yangu mpaka tumepishana kauli kuhusiana na nini? Kamati ya usajili. Kwa mwisho wa siku ni klabu ya watu. Unajua ile ni klabu, tunashangilia, tunashabikia. Lakini kuna wakati pia bidi uchore mstari. Kuna sehemu unaishia, unawaacha watu na klabu yao, kwa sababu wakati mwingine wazungu wana msemo maarufu sana mzuri sana, wanasema you should live for journalism, you shouldn't die for journalism. Unatakiwa uishi kwa sababu ya uandishi wa habari, unatakiwa kufa kwa sababu ya uandishi wa habari. Kwa hiyo kuna wakati ukienda ukiona
Na hapo hapo kwenye uishi kwa sababu ya uandishi wa habari, mimi nataka nikuulize, unipe mtazamo wako, maoni yako ya honest kabisa. Na ni unatakiwa tu ujibu yani ile ni ndio au hapana kwenye maneno haya mawili. Uongozi wa Yanga upo serious au upo serious? Kwa hiyo useme upo serious au haupo serious. Na wa Simba upo serious au haupo serious? Ni neno haupo serious. Mambo yasiwe mengi. Tunaanza uongozi wa Yanga. Upo serious au upo serious?
upo serious.
Uongozi wa mnyama Simba upo serious au upo serious kwa matendo yao?
Upo serious kwa matendo yao.
Kwa hiyo maana
Fanya kazi yake vizuri kwa malengo yake aliyojiwekea.
Yes.
Kwa sababu kuna kila mtu ana mipango yake. Kwa malengo yako uliyojiwekea.
Safi.
Kama leo hii tunakuja tunaambiwa kwamba timu imeishia nafasi ya pili, imeshika nafasi ya pili. Wewe unasemaje timu inaangamia, timu imeshika nafasi ya pili? Yaani Simba leo hii kushika nafasi ya pili ni mafanikio.
Nakubali.
Sasa si ndio nakwambia kila timu iko serious kwa malengo yake.
Inawezekana wewe ukawa unachukulia picha fulani kwa sababu mwenzako anaweza kuambia bwana sisi kwetu tunakula ugali na chumvi. Ni kitu kikubwa, lakini wewe unadharau.
Upasi kudharau malengo ya watu. Kama anakuja mtu anakwambia timu iko nafasi ya pili, kwa imeshika nafasi ya pili kwenye ligi, wewe unasemaje timu haijaangamia? Kwa hiyo kama ni nafasi ya pili kwa Simba ni mafanikio, lazima tukubali wako serious na kazi wanaoifanya.
Ndio bwana, mimi nikushukuru sana Farhan bwana. Vipi sasa msimu ambao unakuja, unamwona mnyama kuja kuchukua ubingwa?
Ubingwa wa ligi kuu?
Kama chama lako sasa hapo ukikaa ukitoa vile kofia zako zote.
Naombea sana hiyo itokee, sababu ni muda mrefu sana timu haijachukua makombe. Naombea sana itokee, lakini kuchukua ubingwa ina mipango yake, kuna namna yake ya kuchukua ubingwa. Cha kwanza ni kama hivyo off season, mnajipangaje, mnasajili vipi? Kwa naiombea timu ichukue, lakini mpaka nione sajili zetu tulizozifanya. Tumesajili mchezaji gani, ubora gani, afu pale ndo tutakuwa naona da kwa msimu huu
Si Morris Abraham
tunaweza tukachukua.
Morris Abraham ameanguka tayari hapo.
Mzawa, mchezaji mzawa, mchezaji mzuri. Anaweza kaongeza kitu kwa sababu ni kijana mdogo. Anaweza kaongeza kitu. Muhimu ni kuwapa nafasi. Yaani wanavyosajili mchezaji hatupaswi kuwapigia kelele. Tukubali kwamba kuna mipango ambayo wameiweka na tuamini kwamba wamesajili kwa mujibu wa matakwa ya mwalimu. Kwa sisi tusubiri timu uwanjani. Lakini kama wachezaji wamesajiliwa hujaona hata wakicheza na unaanza kupiga kelele, hiyo itakuwa ni nongo. Kwa acha watu wasajili, tusubiri uwanjani.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana kaka.
Bwana, tulikuwa tunazungumza na Farhan Kiamu, mkulima bwana, ambaye ameweza kufafanua kuhusiana na swala la usajili wa Moussa Balla Conte, lakini akitoa mtazamo wake kuhusiana na mwenendo wa ligi kuu soka Tanzania bara pamoja na klabu yake ya Simba Sports Club. Hii ni Spoga TV na mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe, muito obrigado.